Ya leo ni siku ya wanawake duniani. Ninazungumzia kuhusu ndoa. Ndoa zetu akina mama zinasalitiwa sana na wanaume. Unaweza ukajikuta umeolewa, una mumeo, mmezaa watoto, wamekua, mmefikia kujukuu, lakini mume utakuta anakuachia wewe mama familia peke yako. Anaenda kulewa huko, anarudi usiku mwingi, hakujali na watoto, hajui watoto wamekula, hajui watoto wanasoma, hajui watoto wana maendeleo gani. Matokeo yake ukiangalia katika nchi yetu ya Tanzania, watoto wengi wanakuwa mitaani. Kwa sababu ya nini? Hakuna matunzo mazuri. Kwa hiyo naiomba serikali ituangalie sisi akina mama jinsi tunavyoishi na waume zetu majumbani kwetu, hususan kutotunza watoto vizuri. Matokeo yake kama hivi mkoa wetu wa Mtwara elimu inashuka kila mwaka kutokana na nini? Hakuna matunzo mazuri kuhusu watoto, hawapei elimu ya dunia wala elimu ya shule, wanakuwa wanapata tabu. Kwa hiyo siku kama ya leo ninaomba serikali izingatie sana kuhusu ndoa zetu akina mama. Wanaume watusaidie, wawe watulivu kwenye nyumba zao, watunze watoto ili wawe na maisha bora baadaye. Tunategemea tupate maraisi, tupate mawaziri, tupate wabunge kupitia kwa watoto. Hawa walio kwa sasa hivi madarakani wanazeeka, watachoka. Wakishaisha hao, sisi tutapata wapi viongozi wengine? Kwa hiyo tunaomba ianzie chini kwenda juu. Matunzo yakitoka chini yakienda juu, hali itakuwa mzuri. Lakini kama hivi baba analewa, watoto hawasomi, elimu hakuna, mama unapata shida, unafanya shughuli za nyumbani peke yako, kutunza watoto peke yako, matokeo yake serikali inakuwa inashuka, viongozi watasambaratika, afu baadaye Tanzania itakuwa chini na tutakuwa na viongozi bora. Siku ya leo ni siku mzuri, tuiendeleze kuifanya kila mwaka ili wanawake tujitoe katika hali hii, tuwe katika hali nyingine, tuwe na maendeleo. Nimeipenda sana hii siku. Tunapata kumbukumbu na tunajua kwamba wanawake tuko mbele na tunaweza pia.
Unawaambiaje Watanzania?
Mimi niseme tu kwamba ninashukuru kuipata siku kama hii ya leo, kuja hapa Mikindani kwenye kituo chetu cha afya Mikindani, tumepata zawadi ya sabuni na bado kuna zawadi zingine, tunashukuru.
Okay. Kwa kumalizia, unawaambiaje kina baba ambao wananyanyasa wake zao?
Kwa kweli napenda tu niombe kwa hao wanaume kwa tabia wanayoitumia sio mzuri kwa kweli. Kwanza umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ili swala hata yeye hapendi. Wewe upo duniani leo unafanya ukatili, unaua mke, unambaka mtoto, kesho utaenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Juzi tu hapa tumepata mtoto wa kike ana miaka 9 amebakwa huko wakati anarudi shuleni, anaenda nyumbani kula. Amepita njia ambayo sio mzuri, mapolini kidogo, baharini huko, kabakwa, kaletwa hapa yuko hoi hoi kabisa, midamu inamvuja, kapelekwa Ligula. Kwa hiyo hii hali kwa kweli sio mzuri, hawatutendei haki. Hii hali tunaomba ipotee, tunaomba serikali iwe kipaumbele kabisa kusimamia hili swala. Watoto wanapata shida.
Neno la mwisho kwa wanawake.
Na kwa kina mama kuanzia mabinti, watu wazima, sasa hivi hakuna kuchagua kazi. Kazi sasa hivi hamna. Kwa hiyo kama umesoma usitegemee mpaka ukapate kazi ofisini. Kuna biashara nyingi za kufanya, ujasiriamali kama vile kufuga kuku. Usione aibu kuchukua beseni, unaenda feri huko, unapindua dagaa au samaki, unapita mtaani waiwai. Kukaa tu na kubweteka, kazi ya kujadili fulani amekula nini, amevaa nini, hiyo haipendezi. Tuwe na mwamko aliosema Rais Magufuli kwamba hapa kazi tu. Kwa hiyo tunatakiwa wanawake wote tufanye kazi. Mimi mwenyewe naongea hapa ni pia educator, nafanya kazi kituo cha afya Mikindani. Lakini hata hivyo ninafunga ice cream, nauza, napata 200 ya kuwasaidia watoto wangu. Kwa hiyo tujitume akina mama, tufanye kazi kwa bidii, tujikomboe katika maisha yetu, tutoke katika hali ya chini tuwe katika hali ya juu.
Ni siku ambayo kwanza ni siku ya muhimu na ni siku ya kujivunia kwa kila mwanamke, kwa sababu kuwa mwanamke ni unakuwa una kitu ndani yako. Kuwa mwanamke tu, haijalishi. Na siku hii ni muhimu kuiazimisha na kuifurahia kwa kila, sio kwa wafanyakazi tu, kwa wote. Na ndio maana hata tumeshukuru kwa ujio wenu hapa kwa kuwakumbuka hata wamama wazazi wajawazito na wazazi na waliojifungua na wamama wengine, kwa sababu ni mwanamke ni nguzo, mwanamke ni kila kitu, mwanamke ndo mwalimu. Kwa siku hii ya leo ni siku ya muhimu na tunashukuru kwa kuja kwa Kuwasapoti na kuwapa kitu kidogo mlichokileta kwa wamama wazazi. Kwanza mwanamke hutakiwi kwa dunia sasa hivi mwanamke hatutakiwi kuwa na ule mfumo wa zamani wa kwamba mama ni mama wa nyumbani, na hasa kwa sisi wenye jamii ya huku wa pwani kwamba mama anatakiwa mama wa nyumbani. Mama unatakiwa ujiamini, mama unatakiwa ujitume kwa kila kitu. Kujituma sio kufanya kazi tu, kujituma kwa kila kitu. Nataka kushauri ni unatakiwa uwe mfano. Mama unatakiwa uwe mfano kwa watoto, kwa sababu asilimia kubwa watoto wengi sisi waga tunasemaga nimetoka kumelisi kutoka kwa mama. Kwa kulisi sio kufanya kazi tu za maofisini, kazi za kuajiriwa, hata ujasiriamali. Kwa mimi ninawahimiza na ninawashauri kwa siku ya leo wa mama tujitahidi kufanya kazi. Na tunaposema kufanya kazi sio kazi tu za maofisini, kazi yoyote ambayo unajua itakuingizia kipato. Na hata kama mwenza wako au mume wako au kuna mtu anayekusapoti yupo, lakini unatakiwa na wewe mwenyewe usiwe tegemezi, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa utakuwa wewe mwenyewe tegemezi. Kwa hiyo unapokuwa unajiandaa mama kama mama, unakuwa haupo katika ile hali ya kusema umetengwa na huna mtu wa kukusaidia. Wewe mwenyewe utakuwa umeshajiamini. Kwa hiyo kupitia siku ya leo nawahimiza wamama tujiamini, tujitahidi, tuanze sisi wenyewe kujitegemea. Usisubiri mpaka upate tatizo ndio uanze sasa kujiandaa kujitegemea. Akina baba wanatakiwa waamke na wanatakiwa wajitambue, na hasa kwa wale ambao wanakuwa na mfumo dume wa kisirisiri, kwa sababu hii kitu ni bado inaendelea japo bado hainaniwi katika jamii. Kwa hiyo akina baba wanatakiwa watambue uwepo wa mwanamke, hata kama yeye ana uwezo, anatakiwa ajitahidi kumpa akili na kumfungua, kumwachia, kumpa uhuru mke wake au mwenza wake au mtu ambaye yuko karibu yake. Kwa sababu hata kama yeye anafanya kazi, lakini mama yeye anatakiwa amwachie, kwa sababu asilimia kubwa mama wengi wanakuwa na tamani, lakini wengine wanakuwa wa baba wanakuwa na ule mfumo dume, hataki mke wake atoke. Lakini kwa siku ya leo nilikuwa nawahimiza hata wababa wawaachie wanawake au wake zao, hata kama anawapenda wawaachie. Kuwaonyesha upendo ni kuwaachia uhuru wa kile anachokitaka mama kukifanya, ili mradi tu kinaingiza kipato na mama anajitambua na kuna kitu anachokifanya. Tunashukuru na hatukutegemea, kwa sababu sisi kituo chetu kimejitenga, kiko mbali kwa kweli na mji. Kwa tukipataga ugeni kama huu tunakuwa tunashukuru sana, na zaidi tunaendelea kuwahimiza muendelee kutukumbuka, sio kwa siku ya kina mama tu, hata kama siku zingine hizi zinazokuwa zinakuja mbele yetu tunawakaribisha. Tuna mahitaji mengi. Kwa karibuni sana na tunashukuru kwa siku hii ya leo.